Mtazamaji, hizi ndizo taarifa kamili za Mbiu ya KTN, na moja kwa moja tunaanza na taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea katika kaunti ya Migori. Na kumekuwa na patashika katika mji wa Migori mapema hii leo asubuhi na hata wakati huu alasiri, baada ya bomu la petroli kutupwa katika afisi ya ODM ya kaunti ya Migori iliyostahili kufunguliwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho. Hali ya taharuki ilitanda zaidi baada ya madai kuzuka kuwa kaunti ilikuwa imepanga kumzuia mbunge wa Suna ya Mashariki Junet Mohamed kutumia uwanja wa michezo ili kuzindua kampeni yake. Mtazamaji, ndio hali ilivyokuwa mapema hii leo mwendo wa adhuhuri, hata mwendo wa kama jisaa moja hivi lililopita. Mwanahabari mwenzangu tumemtafuta sana ili atuelezee kinachoendelea, lakini tutaendelea kumtafuta Rashid Ronald ili atupe picha halisi ya kinachoendelea kuhusiana na mkutano huo ambao ulivurugwa na wafuasi kutoka pande mbalimbali wa ODM katika sehemu hiyo ya Migori kule. Kwa hiyo endelea kutazama taarifa hizi, tutaendelea kumtafuta mwanahabari mwenzangu ili atuarifu na kinachoendelea katika sehemu hiyo. Hata hivyo, mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, moja kwa moja tuangazie mkutano ambao pia ulikuwa umeitishwa mapema hii leo katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi, ambapo wawaniaji mbalimbali wa ODM walifika, wengine wakipewa nyadhifa za moja ama uteuzi wa moja kwa moja ili kuweza kuchukua nafasi zao kabla ya ile shughuli ya uteuzi kuanza mapema mwezi huu. Ni taarifa ambayo mwanahabari mwenzangu bila shaka anaifuatilia pia, na tunaarifiwa kwamba tayari ameweza kutumia taarifa kutoka katika ukumbi huo. Wacha tusikize namna ambavyo shughuli hiyo ilivyoendelea kuanzia wakati wa asubuhi.
The people must be allowed to choose their leaders in a way that confers confidence in the party and which motivates them to come out and vote for ODM and NASA in August this year. The nomination victory must never go to the most violent man or woman. It must never be turned into an auction where the highest bidder is declared the winner. I have said it before, and I will say it again here today. The National Elections Board must crack the whip on election violence, fraud, and bribery in these nominations. This means the board must itself be above reproach, and where mischief is seen to have been tolerated, somebody must be held accountable for it. Anything short of a clean nomination exercise will only undermine our chance in August. I want to appeal to our youth to stand up for this party and refuse to be used in schemes that only undermine our real worth. The youth are the vanguard of ODM. They must refuse to be used to cause violence. As voters and candidates, you must not lose focus of the bigger picture. The nomination exercise is not an end in itself. It is just but a necessary step in the journey of many steps aimed at making Kenya work for everybody again.
The country can see that ODM under NASA is ready to take over government come 8th August 2017.
Because of the order, because of the transparency, because of the fairness.
Baba, kile mimi nataka kukuahidi, sisi kama mama wa chama yetu ya ODM tumeamua tutanasa na tunase na tunase kura mingi kwako, na hizi kura baba tutakunasia kwa sababu hii Kenya iko na kabila mbili na tumechoka na ile kabila inakula nyama na sisi kabila tunameza mate.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa fupi tu ambayo tulikuwa tunasubiri pia kuipata, lakini tumeipata kwa wakati kutoka mwanahabari mwenzangu. Pia vile vile tutaendelea kuifuatilia tuone kama bado mkutano huo unaendelea ambako ulikuwepo katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi, ambako wawaniaji mbalimbali walipewa nafasi ama uteuzi wa moja kwa moja, baadhi yao kutoka katika chama hicho cha ODM. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, mkutano wa siasa wa Jubilee katika sehemu ya Athi River ulivurugika baada ya watu ambao walikuwa wanaimba nyimbo za kuusifu muungano wa NASA kuuvamia mkutano huo. Iliwalazimu maafisa wa polisi katika sehemu ya Athi River kutumia vitoa machozi na hata kufyatua risasi hewani ili kutawanya umati na kutuliza hali katika eneo hilo. Mkutano huo ulikuwa umeandaliwa na mwaniaji wa kiti cha eneo bunge la Mavoko Kalembe Ndile. Wabunge kadhaa wa Jubilee walikuwa mkutanoni, akiwemo mbunge wa Kilome Regina Ndambuki, mbunge wa Kitui ya Kusini Rachel Nyamai na mbunge wa Masinga Itwiku Mbai. Wabunge hao ambao walizuru eneo hilo kumpigia debe Kalembe Ndile walikuwa na wakati mgumu kuwahutubia wenyeji. Vijana walikatiza mkutano huo kwa kuwarushia mawe viongozi hao.
Kwamba 2017 nataka munipatie kura ili tubadilishe siasa za Mavoko. Mavoko imekuwa ni kazi yao ni vita. Mara mjumbe anapigana na gavana, mjumbe anapigana na rais, na hakuna kitu ambayo inaendelea.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati amesema kuwa ni IEBC pekee iliyo na uwezo wa kuwa na kituo cha kujumlisha kura za urais kisheria. Akizungumza kuhusu matamshi ya kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye alisema NASA itakuwa na kituo chake wakati wa uchaguzi mkuu mwezi Agosti, Chebukati ameongezea kusema kuwa tume yake itahakikisha sheria zinafuatwa.
IEBC is ready. It's prepared to run this election. We have had a few hiccups, but all that have been sorted out. The issues of technology, we shall have the equipment in the country starting from 9th of April. We expect the first batch to be here for purpose of the voting devices. That's the EVID and the result transmission device, which is in one tablet. Both softwares are in one tablet. We are also embarking on training of our staff, and in short, we are ready for elections, and anybody telling you IEBC is not ready, ask them in what area they are not ready.
Na katika taarifa nyingine, mtazamaji, tuelekee kuhusiana na kampeni ya kuwania viti mbalimbali katika sehemu ya Malindi pale, kama sijakosea mtazamaji, katika mchujo wa ODM zimeshika kasi katika kaunti ya Kwale, sio Malindi kumradhi, huku wagombea wakiendelea kujipigia debe. Kura za Kwale zitafanyika tarehe 11 mwezi huu sawia na kaunti za Kilifi na Mombasa. Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni pamoja na mbunge wa Msambweni Suleiman Dori, spika wa bunge la Kwale ambaye anayetaka kuwania nafasi ya ugavana Sami Rua na mgombea wa useneta Issa Jumaboi. Waliozungumza walisema wangependa uchaguzi huo kuwa huru na wa haki.
Lazima tuhakikishe tumeweka viongozi ngangari watakaoshinda ile siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Lakini mkiweka watu supu hivi, boroa boroa, mimi naita hivyo, watashindwa kusafiri safari hii.
Na mimi nataka niwaambie, tutazunguka hiyo Kwale County yote na tutabumula watu vile vilivyo. Sawa sawa, tutabumula watu vile vilivyo, na huo sio mwisho wa safari.
Naam, kwingineko mtazamaji, Winnie Mwai amejitosa kwenye kampeni ya kutaka Rais Uhuru Kenyatta achaguliwe kwa muhula wa pili. Akizungumza maeneo ya Kisii, Winnie amesema jamii hiyo imekuwa nguzo muhimu ya serikali, huku akiwarai kushikilia papo hapo. Winnie alizungumza kwenye shule ya upili ya Riambase, eneo bunge la Bobasi, kwenye hafla ya mchango akiwa ameandamana na mkereketo wa Jubilee ukanda wa Pwani, Farid Swaleh.
What you are going to get in terms of money or anything. It's the actions that are going to convict you. Tarehe 8 August, uamuke, uende upigie Uhuru Muigai Kenyatta kura na William Ruto. Not the money you are going to get. You can get all the money from anybody, lakini it is the action which should convict you.
Tushukuru Mwenyezi Mungu kupata serikali nzuri kama hii ikatusaidia, na sisi ndio tukaweza kuja kuwasaidia. Manake ingekuwa sio serikali hii kutufanya sisi tukapata uwezo, leo hatungeweza kuja kuwasaidia.
Baadhi ya wanasiasa hususan kutoka sehemu ya Ukambani huenda wakajipata pabaya na mashirika ya kutetea haki za watoto pamoja na Wizara ya Elimu kwa kuwatumia watoto wa shule katika hafla yao ya siasa. Wabunge kwa majina Regina Ndambuki wa Kilome, Rachel Nyamai wa Kitui ya Kusini, Itwiku Mbai wa Masinga na mbunge wa zamani wa Kibwezi Kalembe Ndile walilakiwa na wanafunzi wa shule ya msingi ya Landu huko Kilome siku ya Jumapili, siku ambayo hawakufaa kuwa shuleni. Hatua hii, mtazamaji, inajiri mwezi mmoja tu baada ya waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i kuwaonya wakuu wa shule na hata wakurugenzi wa elimu dhidi ya kuwahusisha wanafunzi katika hafla mbalimbali kutumbuiza. Waziri Matiang'i wakati huo huo alisema watoto hawana hata kadi za kura na hakuna haja ya kuwapotezea wakati wao. Wanasiasa hao wa Jubilee walikuwa wanawarai wananchi kuipigia kura Jubilee kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 18, huku akitaka NASA kumchagua Kalonzo Musyoka kama mgombezi wa urais wa muungano huo.
Hatuwezi kukamua ng'ombe ya kiume.
Kuna ng'ombe inaitwa Jubilee, na nikajua wewe Raila unajua, kwa sababu ile ng'ombe iko na maziwa ya kukamwa, watoto wa Kenya wanakunywa.
Anapenda kulia sana akishindwa. Akishindwa, aliposhindwa 2007 alilia sana. Akashindwa tena 2013 akalia machozi ya uchungu sana. Angojea tarehe 8 mwezi wa 8 2017 atalia zaidi.
Naam, samahani kwa hitilafu hiyo ya sauti mtazamaji, lakini kumbuka taarifa hiyo ndio tutakayoitumia kuanza mjadala wetu kwenye muda usiokuwa mrefu, tukiwa na mmoja wa watetezi wa haki za watoto katika studio zetu atuarifu na mengi tu, pia tukiangazia kule ambako tumetoka, hasa katika sera mpya hii ya elimu ambayo inawakinga watoto kutumiwa katika sherehe kama hizo za siasa. Mtazamaji, tufuatilie tena ile taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele, ambako kumekuwa na patashika katika mji wa Migori mapema hii leo asubuhi baada ya bomu la petroli kutupwa katika afisi ya ODM ya kaunti ya Migori ambayo iliyostahili kufunguliwa rasmi na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Hali ya taharuki ilitanda zaidi baada ya madai kuzuka kuwa kaunti hiyo ilikuwa imepanga kumzuia mbunge wa Suna ya Mashariki Junet Mohamed kutumia uwanja wa michezo ili kuzindua kampeni yake. Mtazamaji, hivi sasa basi tunawasiliana kwa njia ya simu na mwanahabari mwenzangu Rashid Ronald ambaye yuko katika sehemu ya tukio ili atuarifu na mengi zaidi. Rashid, nadhani unanipata vyema kabisa.
Na kupata vema kabisa mwenzangu Ali Manzu, na kama tunavyozungumza hivi sasa nimeondoka eneo la tukio hilo na niko safarini kuelekea kwenye ofisi zetu za kule Kisumu. Lakini ni kweli kwamba kumekuwa na rapsha patashika katika eneo hilo alasiri ya leo, na mambo yalianza. Kulikuwa na mkutano ambao ulikuwa umepangwa licha ya matukio ambayo umeyataja hapo awali, vile mambo yalivyoanza asubuhi mpaka alasiri.
Alasiri kulikuwa na mkutano katika eneo la Posta kule Kisumu, uwanja mdogo hivi, watu walikuwa wamefurika, alafu viongozi wakaja kwenye mkutano ambao ulikuwa unaongozwa na mbunge wa Suna East Junet Mohamed. Sasa walipokuja yeye ndiye alikuwa kama yule kiongozi wa mkutano huyo, akiwaalika viongozi hapa na pale, lakini mambo yalitumbukia nyongo wakati ambapo yule seneta wa Kisumu Anyang' Nyong'o alipokuwa akiongea, alipokuwa kwenye jukwaa akizungumza, wakijaribu kutetea chama cha ODM na kusema hakuna atakayeweza kuwazuia kufungua afisi zozote zile hapo Migori, na kutaka ya wakazi wa Suna East kumchagua Junet Mohamed kama mbunge wao tena, na vile vile kumchagua Ochilo Ayacko kama gavana. Kumbuka Ochilo alikuwa pia naye alikuwa amezungumza kabla ya Nyong'o. Hapo hapo ndipo gavana wa Migori Okoth Obado aliwasili na kupanda kwenye jukwaa, halafu rabsha ikaanza, watu wakaanza kurusha mawe hapa na pale, huyo risasi zikaanza kufyatuliwa, kila mtu akakimbia akatapakaa hapa na pale. Hata waandishi wa habari tumekuwa ni bahati tu, Ali Manzu.
Na hivi sasa labda unaelekea huko, kumeripotiwa tukio kama hilo ambalo kuanzia asubuhi, kuna yoyote ambaye amejeruhiwa na idara ya polisi labda kwa upande wake inafanya nini hasa?
Kabla sijasahau Ali Manzu, ni kwamba wakati wa zile rabsha, kumbuka Joho toroka akaingia kwenye gari lake, wengine kila mtu alikuwa akimbia kuingia kwenye gari lake, na hapo hapo ndipo risasi ilimpata mlinzi wa mbunge wa Kisauni Rashid Benzima, na aliweza kujeruhiwa risasi kwenye mguu na amepokea matibabu katika hospitali ndogo ya Rongo, na nasikia sasa hivi wanaelekea katika eneo la Homa Bay, uwanja wa ndege wa Homa Bay, ili kuweza kuchukua ndege kuabiri ndege kuelekea Nairobi. Lakini kwa upande wa majeruhi hakuna yeyote aliyejeruhiwa hapa. Majeruhi madogo madogo kwa wale wafuasi wa chama walikuwa, kwa sababu kila mtu alikuwa akikimbia mahala popote alipoona kuwa ni salama. Manzu,
Labda tu kidogo tu kabla sijakuacha, unatuarifu kwamba mlinzi wa mbunge wa Kisauni Rashid Bedzimba ndio amejeruhiwa na risasi mguuni.
yeye ndiye alijeruhiwa na risasi mguuni. Kumbuka wale walinzi, kila mbunge kama kawaida huwa na mlinzi wake. Kwa hivyo walikuwa wakifyatua risasi hewani ili kuweza kutawanya umati. Sasa nafikiri hapo ndipo mmoja wao pengine risasi ilipita kwa bahati mbaya au nzuri likampata kwenye mguu.
Naam, asante sana Rashid Ronald huyo akitupa taarifa hiyo kwa njia moja kwa moja akielekea katika kaunti ya Kisumu kutoka kaunti ya Migori. Kumbuka kulikuwa na hali ya patashika mapema asubuhi ya leo wakati ambapo afisi ya ODM ambayo ilikuwa inatarajiwa kufunguliwa rasmi katika kaunti hiyo iliweza kutupiwa bomu la petroli, hali ambayo iliyowafanya baadhi ya wenyeji kule basi kuwa katika ile hali ya mshike mshike. Na kama anavyosema hapo, kufikia jioni ya leo kwenye patashika hiyo, mbunge wa Kisauni Rashid Bedzimba, mlinzi wake alijeruhiwa na risasi baada ya kumpata mguuni walipokuwa wote wanatoroka ili kukwepa zahma hilo ambalo lilikuwepo kama lililoripotiwa katika sehemu ya Migori. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii na pumua kidogo. Nitakaporejea tumekuandalia taarifa zaidi, na vile vile kumbuka mahojiano yetu jioni hii ya leo ama alasiri ya leo, mtazamaji, yanaangazia zaidi haki za mtoto, hasa baada ya tukio moja kuweza kuliripoti la watoto wa shule kutumiwa katika sherehe ya siasa. Endelea kuwa nasi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.